Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, ndiye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal. Kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ahimiza juhudi za pamoja za wadau kushughulikia changamoto. Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA yaweka bayana mpango wa ruzuku kuchochea matumizi ya mbolea. Na katika habari za kimataifa, Israel yadai kuwaua wanachama 15 wa Hezbollah.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema katika kushughulikia changamoto za kimataifa za upungufu wa chakula, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na ukosefu wa ajira kwa vijana, inahitajika juhudi za pamoja za wadau wote na uwepo wa amani endelevu barani Afrika. Taarifa zaidi inasomwa studio na Recho Chacha.
Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua mkutano wa 53 wa mwaka wa mabunge ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika unaofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Gran Melia jijini Arusha, na kubainisha kuwa mabunge barani Afrika yana nafasi ya kipekee katika kufikia malengo hayo kwa kutunga sheria madhubuti na kufanya uangalizi. Aidha, ametoa wito kwa mkutano huo kutumika katika kubadilishana mbinu bora na uzoefu wa mataifa kukabiliana na changamoto mbalimbali kwa ufanisi sanjari na azimio la kumaliza migogoro na vita barani Afrika. Kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, makamu wa rais amesema wabunge wana wajibu wa kuhakikisha hatua madhubuti zinachukuliwa na serikali pamoja na wadau wengine ili kukabiliana na janga hilo kupitia utekelezaji wa hatua madhubuti ikiwemo za matumizi ya teknolojia za kijani. Sanjari na hayo, amesema mabunge pia yanapaswa kusimamia utekelezaji wa mipango iliyoamliwa kitaifa ili kupunguza uzalishaji wa gesi joto pamoja na kuimarisha uwazi na uwajibikaji wa hatua na utoaji wa taarifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumzia suala la upungufu wa chakula, makamu wa rais amesema licha ya uwezo mkubwa wa kilimo barani Afrika, bado wananchi wanakabiliwa na ukosefu wa chakula, na kutoa rai kwa mabunge barani Afrika kuweka mkazo katika kuimarishwa kwa uwekezaji wa umma kwenye sekta ya kilimo.
I'd like to stress that addressing the global challenges of food insecurity, climate crisis, and youth unemployment requires collective action of all stakeholders. Importantly, it also requires sustained peace in Africa. And in this regard, African parliaments are uniquely positioned to spearhead this drive through effective and legislation and oversight.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewaagiza mawaziri katika baadhi ya wizara kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika mkutano mkuu ujao wa wadau wa lishe ili kuhakikisha changamoto zilizopo katika sekta hiyo zinatatuliwa. Taarifa zaidi anayo Emmanuel Meshak kutoka Mwanza.
Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati akifunga mkutano mkuu wa 10 wa wadau wa lishe nchini uliofanyika katika ukumbi wa Malaika Hoteli kwa siku mbili, ukiwa na lengo la kujadili changamoto za lishe likiwemo swala la utapiamlo pamoja na udumavu.
Moja ya maazimio yenu ni kuzitaka taasisi za serikali na zile binafsi kuongeza uwezo wa kutekeleza majukumu ikiwemo na bajeti yake. Kwa hilo ni jambo muhimu. Kwa upande wetu wa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelipokea, tutalifanyia kazi. Ndugu wadau wote, nirudie tena kulitamka lengo la mkutano huu ambao ni mkutano maalum wa 10 unaoleta pamoja wadau wa lishe. Mkutano huu wa 10 na ambao pia unafanyika hapa jijini Mwanza unakuja kuzungumzia swala la lishe, na lengo hasa ni kudumisha dhamira ya pamoja ya serikali na wadau katika kuongeza msukumo na uwekezaji wa kutekeleza mipango mbalimbali jumuishi ya taifa ya lishe ili kukabiliana na changamoto za utapiamlo zinazoendelea katika jamii yetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi, amesema kuwa serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha Watanzania wanakuwa na lishe bora kwa kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua za lishe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu umekutanisha wadau wa lishe kutoka sekta za umma zinazotekeleza masuala ya lishe, washirika wa maendeleo, sekta binafsi, mikoa pamoja na halmashauri Ili kujadili kwa kina mafanikio na changamoto zilizopo katika utekelezaji wa afua za lishe nchini na kutathmini hatua iliyofikiwa kulingana na malengo tuliyojiwekea kwenye mipango jumuishi ya pili ya lishe ya mwaka 21/22 mpaka 25/26. Ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuratibu utekelezaji wa mpango huo jumuishi ulioanza mwaka 21/22 na sasa tumeona mafanikio makubwa ambayo kama wadau wa lishe tumeyapata kwa kipindi cha mwaka wa pili wa utekelezaji wake. Baadhi ya mafanikio haya ni pamoja na serikali kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua za lishe zilizopangwa kutekelezwa kwa mwaka wa pili. Hii inadhihirisha dhamira kubwa ya serikali ya awamu ya sita kuendelea kutekeleza kwa vitendo mapambano dhidi ya utapiamlo nchini.
Akitoa maazimio ya mkutano huo juu ya mikakati ya kuhakikisha changamoto ya utapiamlo na udumavu inatatuliwa, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Jimmy Yonazi amesema miongoni mwa maazimio ni pamoja na masuala ya huduma za lishe yajumuishwe kwenye dira ya taifa.
Naomba nichukue fursa hii sasa kusoma maazimio ambayo yalitokana na mkutano na majadiliano hayo. Moja, azimio la kwanza ni masuala ya huduma za lishe yajumuishwe katika Dira ya Taifa ya 2050. Azimio la pili ni kuimarisha huduma za lishe kwenye ngazi ya jamii ili kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma hii.
Ni mkutano mkuu wa 10 wa wadau wa lishe hapa nchini ambao umeweza kufanyika kwa muda wa siku mbili katika viwanja hivi vya Malaika Hotel hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Lengo kubwa ni kujadili masuala kadha wa kadha kuhusiana na changamoto za lishe ikiwemo swala zima la utapiamlo pamoja na udumavu ambalo ni tatizo kubwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini zaidi ni kwamba katika mkutano huu umekutanisha wadau mbalimbali katika sekta binafsi lakini pia sekta za kiserikali kwa ajili ya kujadili na kuweka mikakati ambayo itaweza kusaidia kuweza kutatua changamoto ya udumavu katika maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto ya utapiamlo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa hii leo ameweza kuhitimisha mkutano huu ambapo amesisitiza masuala kadha wa kadha kuhusiana na kuweza kutatua changamoto ya udumavu katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kutoka hapa katika viwanja vya Malaika Hotel, Emmanuel Meshak, TVE.
Asante sana Emmanuel Meshak kwa taarifa hiyo tokea hapo Mwanza. Imeeleza kuwa kukosekana kwa vitendea kazi na rasilimali wezeshi kwa wakaguzi wa ndani kunachangia kuminya uhuru kwa wakaguzi hao kutekeleza majukumu yao inavyotakiwa. Hazla Omari anayo taarifa zaidi kutoka Arusha.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao cha mwaka cha 17 cha wakaguzi wa ndani, mkaguzi mkuu wa ndani nchini Magai Mashauri amesema kukosekana kwa vitendea kazi yakiwemo magari kunapelekea wakaguzi kuomba lifti kwa watu wanaotakiwa kwenda kuwakagua.
Eneo hili bado ni changamoto. Labda niseme tu kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, nikiri tu kwamba serikali imetoa ushirikiano mkubwa na imeshatoa mwongozo. Katibu mkuu kiongozi ameshatoa maelekezo ya kuandaa sheria hii na tuko katika harakati ya kukamilisha.
Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, kwa niaba ya rais wa Zanzibar akifungua kikao hicho, amesema serikali itaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa wakaguzi wa ndani ili waweze kufanya kazi zao kwa uhuru bila kuingiliwa.
Are dedicated to strengthening the framework that empower your work, enhancing the capacity of our auditing professionals, and fostering a culture of accountability across all institutions.
Tumejizatiti kuimarisha mifumo inayowezesha kazi zenu, kuongeza uwezo wa wataalamu wa ukaguzi na kukuza utamaduni wa uwajibikaji katika taasisi zote za umma.
We are committed to providing the necessary resources, training, and infrastructure.
Pia tupo tayari kutoa rasilimali zinazohitajika, mafunzo na miundombinu.
Dr. Zalia Njeza ni rais wa taasisi ya wakaguzi wa ndani nchini IIA, amesema nia yao ni kufanya kazi kwa uhuru, lakini hilo haliwezi kufanyika kama mazingira hayajawa rafiki.
Tunataka legislation ya internal audit ikamilike. Tunataka kurasimisha ukaguzi wa ndani uwe professional inayotambulika ndani ya nchi na kimataifa. Kwa tuna ombi letu hilo, tumeanza mchakato, Tuko mahali tunaomba kukwamuliwa.
Moja kati ya vikwazo vinavyowafanya wakaguzi wa ndani kushindwa kutekeleza majukumu yao kama inavyotakiwa ni pamoja na kukosekana kwa rasilimali fedha, lakini pia vitendea kazi. Mimi ni Hasla Omar, TVE, Arusha.
Asante sana Hazla Omar kwa taarifa hiyo. Wananchi wa halmashauri ya Busokelo mkoani Mbeya wamesema ujenzi wa barabara ya Luangwa Kiejo yenye urefu wa kilomita 6.4 kwa kiwango cha lami utasaidia kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji wa mazao wanayozalisha. Daniel Simelta ameandaa taarifa zaidi kutokea hapo mkoani Mbeya. Asante.
Wananchi wameyasema hayo wakati wa ziara ya Waziri wa Katiba na Sheria ambaye ametembelea na kukagua barabara hiyo ambayo ujenzi wake unaendelea kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya kwa gharama ya shilingi bilioni 6.194.
Hii inatusaidia sana. Kwanza kikubwa, hatukuwa na barabara nzuri ambayo ni ya kiwango cha lami kwa ajili ya mazao mbalimbali. Hii barabara itatusaidia kwenye shughuli mbalimbali za kilimo pamoja na ufugaji, kwa sababu ukibeba mizigo kwa ajili ya mifugo tulikuwa tunashindwa kupeleka huko kwenye majumba yetu.
Tunashukuru serikali kwa kuweza kutujengea hii barabara. Hii barabara ina umuhimu mkubwa sana, ukizingatia sisi huku ni wakulima. Hii barabara kipindi cha mvua ilikuwa inasumbua sana, kulikuwa na matope, alafu ilikuwa ipitiki, kwa kifupi ilikuwa ipitiki.
Meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe amesema kuwa muda wa kukamilisha mradi huo umekwisha na mkandarasi ameongezewa miezi 6, huku mbunge wa jimbo hilo akisema kuwa barabara hiyo itakuwa na faida kubwa kwenye kilimo.
Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 15 Mei mwaka 2023. Lakini tulitegemea tukamilishe mradi huu kwa muda wa miezi 12, na maana mwaka huu tarehe 14 Mei itakuwa tuwe tumekamilisha mradi huu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mkandarasi ameshaongezwa muda wa miezi 6.
Ile ni barabara nzuri, ni barabara muhimu na ndio barabara pekee ambayo leo hii tunapasua milima, utaiona ile ya Livingstone, safu za Livingstone kule kwenda Makete, kwenda hospitali ya Ikonda ambako wananchi walikuwa wanasafiri umbali wa zaidi ya kilomita 200. Kupitia barabara ile watatembea kilomita 9 peke yake. Kwa hiyo barabara ni muhimu sana katika uchumi wa wananchi wa jimbo hili la Busokelo na Rungwe kwa ujumla.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema utekelezaji wa mradi huo umesaidia kuongeza ajira kwa wananchi, huku Waziri Kabudi akieleza kuwa halmashauri ya Busokelo ni miongoni mwa halmashauri za kimkakati.
Kuwa ni watu ambao katika uchumi wa Tanzania mna mambo makubwa sana: kilimo, nishati, maji, ni nyinyi hapa. Na lengo jingine kubwa la Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha anaboresha kipato cha wananchi katika kilimo. Na moja ya vikwazo vikubwa ilikuwa ni jinsi gani ya kutoa mazao mashambani kuyafikisha kwenye soko. Na soko sizungumzii hili la hapa, soko kwa maana ya Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma. Mazao yanaweza kufikaje kule Dodoma? Yanawezaje kufika Dar es Salaam?
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Simelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simelta kwa taarifa hiyo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Ashatu Kijaji ameielekeza ofisi ya bonde la mto la Wami Ruvu kidakio cha Pwani kutoa vibali vya kusafisha mto Tegeta ili kulinda mazingira na kupunguza athari kwa watu na mali zao pamoja na miundombinu ya umma. Taarifa zaidi inasoma studio na Miriam Mlaponi. Asante sana Miriam Mlaponi kwa taarifa hiyo.
Dr. Kijaji ametoa maelekezo hayo alipotembelea mto Tegeta wilayani Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam na kujionea hali halisi ya mto na uharibifu wa mazingira unaofanywa na wakazi wa maeneo hayo ikiwemo utupaji wa takataka katika mto huo, ambapo amesema ni lazima kutafuta suluhu na kunusuru kingo za mito na kupunguza athari za mafuriko. Akijibu pendekezo la mbunge wa Kawe Askofu Dr. Josephat Gwajima la kutaka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuitisha kikao cha wadau wote wanaochimba mchanga kwa ajili ya kuwaelimisha kuhusu utunzaji na usafishaji wa mito hiyo. Ameiagiza NEMC kwa kushirikiana na kikosi kazi kuandaa kikao hicho na kuwataka wenye viti waliopo kwenye maeneo hayo kufika na wawakilishi wa wananchi.
Tuko kwenye pressure ya watu ambao alijenga nyumba, nyumba yake imeondoka, ana hati na anafikiri serikali ndiyo inaweza kumsaidia, na serikali inaweza, lakini mvua zimenyesha nyingi. Jimbo la Kawe lina mito yote hiyo Na lina barabara almost 8,000. Serikali haiwezi kufanya yote. Mwanza iko hivyo, iko hivyo. Kule Kilombero mpaka watu walikuwa wanachukua na helicopter kwa sababu walikuwa wamezama kwenye maji. We understand the government haiwezi kufanya kwa mara moja. Na ndio maana unaona serikali imechelewa. Serikali itafanya.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Immaculata Semesi amesema kuwa baraza hilo limepokea maelekezo ya waziri na kwa kushirikiana na Dr. Gwajima pamoja na kikosi kazi, kikao cha wadau kitafanyika kwa ajili ya kupata mawazo yao na kuelimisha juu ya utunzaji na usafishaji wa mito hiyo.
Kwa maelekezo tutayafanyia kazi. Naomba tukupe jibu ndani ya kabla ya Ijumaa ni lini na wapi, ili tusikurupuke tu tukasema tunakutana na vijana. Tunabidi tukutane na task force, wataalamu mbalimbali ambao watajumlisha watu wa bonde. Nafikiri na leo tuko nao hapa. Kuna sekta ya madini ambao lazima tuwepo nao, halmashauri husika lazima tuwepo nao, pamoja na NEMC. Kwa hiyo naomba kwanza tuwatafute, tupate wataalamu wale mahususi wanaotakiwa wawepo kwenye hiko kikao, alafu tutakurejea. Kwa hiyo tupe leo na kesho tutafute hao wataalamu ili tujue tunakutana lini, ili tukupe jibu lini tukutane.
Katika ziara hiyo, Dr. Ashatu Kijaji aliambatana na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, Hamis Hamza Hamis. Pia ametembelea mto Segerea wilayani Ilala na kushuhudia kupanuka kwa kingo za mto huo na kuagiza usafishaji wa mto huo uanze mara moja ili kunusuru mazingira.
Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Chana amezitaka halmashauri zote nchini kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kuzuia shughuli za binadamu kufanyika ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Chana ameyasema hayo wakati akizungumza na watumishi katika ofisi ya hifadhi ya taifa Katavi, ambapo amesema ajenda ya kuhifadhi misitu iwe ni ya kudumu katika vikao mbalimbali vya mikoa na wilaya.
Ajenda ya kuhifadhi misitu na mazingira iwe ni ajenda ya kudumu katika vikao vyetu vya serikali za vijiji, kuona namna gani kila kijiji kinajiwekea mikakati ya kuzuia na kudhibiti masuala ya moto ambayo yamekuwa yakileta uharibifu mkubwa sana nchini. Kwa hiyo tunazo sheria zetu, bylaws za kudhibiti moto. Lazima sheria hizo tuziangalie, tuzipitie kama zinakidhi haja au zinahitaji maboresho. Lakini lazima vikao vya RCC na DCC tujadiliane juu ya uhifadhi wa misitu na mazingira. Sambamba na hayo, kumekuwa na changamoto ya mifugo kuingia katika hifadhi, maeneo yaliyohifadhiwa, national park, misitu, kitu ambacho hakipaswi kuwepo. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa halmashauri zetu kuona namna gani tunaweka mipango endelevu ya matumizi ya ardhi, na hivyo kuhakikisha wale wafugaji wanakuwa na maeneo muafaka ya ufugaji, maeneo muafaka ya wakulima na maeneo muafaka ya hifadhi ya mazingira na misitu yetu.
Mbali na hilo, pia Chana amewataka wawekezaji waliochukua maeneo ya uwekezaji wayaendeleze ili kutoa ajira kwa vijana na kuongeza pato la serikali, huku kamishina msaidizi wa uhifadhi Abel Mtui akitaja wanyama wanaopatikana ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi.
Kwa wale ambao wanakuja kuwekeza katika maeneo yetu haya ya uhifadhi, iwe ni lodge, iwe ni nini, kuna baadhi ya wadau wawekezaji anachukua eneo halafu hawekezi kwa muda muafaka. Hivyo katika memorandum zetu of understanding, agreement na contract tutaelezana wazi kwamba unataka kuwekeza, lazima uwekeze ndani ya mwaka mmoja, miezi 6 ya maandalizi, within 1 hour you start to operate. Lakini ukishindwa una surrender hilo eneo automatically, kwa sababu kuna watu wamechukua maeneo lakini hawawekezi, muda unaenda.
Hifadhi hii Mheshimiwa Waziri ni kati ya hifadhi ambayo ni mashuhuri, ina vivutio vingi na ina wanyama adimu wakiwepo mbwa mwitu, na sasa hivi tuna wanyama ambao wanapungua idadi yake kama korongo na palala, wanaitwa roan antelope na sable antelope, na wenyewe wanapungua, lakini kwenye hifadhi yetu hawa wanyama bado wapo na tunaendelea kuwafuatilia. Kuna makundi zaidi ya makundi makubwa ambayo yanakuwa na idadi ya wanyama kuanzia 15 na zaidi.
Mbali na mambo mengine, Mheshimiwa Waziri ameipongeza Hifadhi ya Taifa Katavi kwa kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itasaidia kutatua changamoto za miundombinu ndani ya hifadhi. Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi za Hifadhi ya Taifa Katavi, Neema Huseni, TVE.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi ya Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA imetenga shilingi milioni 210 kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kwa ajili ya ujenzi wa vizimba 7 kwenye vijiji 7 vilivyopo kanda ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kuwalinda wananchi na athari za wanyamapori wakali hususan mamba na kiboko. Recho Chacha ana taarifa zaidi.
Watumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA wakiongozwa na afisa habari wa mamlaka hiyo Beatus Maganja wamefika katika kijiji cha Nyachitale, halmashauri ya Buchosa, wilayani Sengerema mkoani Mwanza kwa lengo la kukagua na kutoa elimu kwa wananchi juu ya namna bora ya kujikinga na wanyamapori wakali na umuhimu wa matumizi sahihi ya vizimba hivyo. Maganja amesema hadi sasa serikali imeshajenga vizimba viwili vyenye thamani ya shilingi milioni 60 kwenye halmashauri ya wilaya ya Buchosa katika kijiji cha Nyakarilo na Nyachitale.
Lengo ni kuhakikisha wananchi wanakuwa salama dhidi ya changamoto hii ya wanyama wakali na waharibifu hususani mamba. Lakini kwa kuona ukubwa wa changamoto katika vipindi mbalimbali, serikali imetenga bajeti ya zaidi ya shilingi milioni 210 kwa ajili ya ujenzi wa vizimba 7 katika kanda ya Ziwa.
Kwa upande wake, afisa habari wa TAWA kanda ya Ziwa Mwanza Mohamed Mpoto amebainisha kwamba hadi sasa zaidi ya wananchi 1500 kwa vijiji hivyo wamepata elimu na kufundishwa mbinu mbalimbali za kupambana na wanyamapori wakali. Naye mkuu wa wilaya Sengerema Senyi Ngaga ameeleza kuwa ujenzi wa vizimba umepunguza tatizo hilo kwa kiasi kikubwa, ambapo ametoa rai kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ya kukabiliana na wanyamapori hao.
Moto inayojitokeza katika wananchi wetu hapa wa Sengerema au sehemu yoyote ile, kwamba kuna ile kuzoea mazingira. Tunasema sisi tumezaliwa ziwani bwana, mpaka na umri huu nimefika umri huu, basi tunajiona kwamba ziwa ni kitu ambacho tumekizoea sana. Unaona kwamba watu wanakuwa wanaenda tu kwa muda wao. Kwa hiyo imekuwa ikipelekea sasa matukio ya watu kuliwa na mamba mara kwa mara. Na mimi siku zote nimekuwa nikiwaambia kama serikali, maana wananchi wao wanasema serikali tusaidie kuwavuna, nawaambia sawa, tutawavuna, lakini je, tutawamaliza?
Kabla ya vizimba hivyo, inaelezwa kuwa wananchi wa maeneo hayo walikuwa hatarini kupoteza maisha ama kupata madhara yanayosababishwa na wanyama hao akiwemo mamba na kiboko wakati wakifanya shughuli za kibinadamu kwenye Ziwa Victoria.
Faika kwa sababu tunakuja kwenye kizimba, tunaoga, tunafua na tunaosha vyombo na watoto wetu wananufaika, hata mtu kuogelea, hata mtu mzima anaogelea. Tofauti na kwenye kizimba humu hatuwezi kuja kuoga sehemu nyingine. Tunashukuru sana hii TAWA ilivyotufanyia huu uzio.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linawashikilia watuhumiwa 78 kwa tuhuma za makosa mbalimbali ya uhalifu ikiwemo mauaji ya Osura Andrea yaliyotokea kijiji cha Kapalamsenga. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Jeshi la polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 78 huku watuhumiwa watatu wakidaiwa kujihusisha na mauaji yaliyotokea katika kijiji cha Kaparamsenga, ambapo walimtuhumu mwanamke mmoja kujihusisha na imani za kishirikina. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kasta Ngonyani amesema watuhumiwa hao watatu waliojihusisha na mauaji ni waganga wa kienyeji maarufu kama Kamchape, ambapo walimpa dawa ya kienyeji mwanamke huyo izaniwayo kuwa ni sumu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 78 wanaojihusisha na matukio ya uhalifu na watuhumiwa watatu wamekamatwa kuhusika katika tukio la mauaji ya Osura Andrei miaka 71 mkazi wa Kapalamsenga Karema baada ya kunyweshwa dawa ya kienyeji inayosadikia kuwa ni sumu na waganga wapiga ramli chonganishi. Tulipata taarifa kwamba kuna watu ambao bado wanajihusisha na masuala ya kamchape. Kwa hiyo ni familia ambayo familia zipo mbili, upande mmoja wakaamua kwenda kumchukua mganga wa kienyeji na kumleta Nyumbani, ambayo huyo mganga kienyeji alichukuliwa na mtu mwingine mwanandugu. Baadaye wakasema kwamba kuna mama mmoja ambaye anajihusisha na vitu ambavyo sio vizuri, kwa hiyo wakampelekea, na mtoto wake wa kiume akauliza, huyu amekuja kufanya nini? Akajibiwa kwamba hamna shida, kuna maswala tu. Basi yule kijana akawa ametoka, lakini baadaye mamake mzazi akamwambia, nimepewa dawa kunywa, najisikia vibaya. Kwa hiyo yule kijana alishiriki kwenda kuwakamata wao, alitoa taarifa polisi, wakashirikiana na huyo kijana kwenda kuwakamata wale waganga, nao waganga tayari wameshafikishwa mahakamani na kesi inaendelea.
Aidha, kamanda amesema mauaji mengi yanayotokea mkoani Katavi yanasababishwa na imani za kishirikina pamoja na wivu wa kimapenzi.
Mkoani kwetu Katavi, mauaji yote yanayotokea ni kwa ajili ya ramli chonganishi, wivu wa kimapenzi. Yaani ramli chonganishi ndio kubwa zinazopelekea mauaji kwenye wilaya mbalimbali hasa ya Mlele na Tanganyika.
Aidha, Kamanda Ngonyani ametoa rai kwa wananchi kutojichukulia sheria mkononi. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, Neema Huseni, TVE.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Imebainisha kuwa kukamilika kwa miradi mitatu ya ujenzi katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI itasaidia kuongeza uwezo wa kuhudumia wagonjwa hadi kufikia 1500 kwa siku, huku taasisi hiyo ikielemewa na miamala kwa wagonjwa kutokana na wengi wao kukosa uwezo. Taarifa zaidi anayo Goodluck Msola.
Akizungumza leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa baraza la tano la wafanyakazi wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, mwenyekiti wa bodi wa taasisi ya MOI Profesa Charles Mkonyi amesisitiza taasisi ya MOI kuendelea kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo ili iweze kuwa na tija.
Dira ya kazi na maslahi ya watumishi yanayohitaji kuwa bora zaidi, ufinyu wa bajeti na madeni makubwa ya taasisi kama alivyoeleza kaimu mkurugenzi mtendaji. Kwa asili yake, huduma zinazotolewa na MOI ni za gharama kubwa. Mara nyingi zinatolewa kwa wahitaji wasio na uwezo mkubwa wa kipato, hivyo kuingiza taasisi katika lindi la madeni.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya tiba ya MOI Dr. Lemeli Mchome amesema changamoto ya utoaji msamaha imeonekana kuongezeka, ambapo kwa kipindi cha mwaka jana jumla ya shilingi bilioni 3.8 zilitumika kwa ajili ya misamaha, ikiwa ni sawa na shilingi milioni 300 kila mwezi. Naye makamu mwenyekiti wa shirikisho la wafanyakazi wa serikali sekta ya afya TUGHE Dr. Jane Madete amewataka wafanyakazi wa MOI kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Tuko hapa na taasisi ya MOI kwa ajili ya kikao cha tano cha baraza la wafanyakazi. Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kupongeza uongozi wa taasisi ya mifupa MOI kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutekeleza takwa la kisheria la kuhakikisha wanafanya mabaraza ya wafanyakazi. Nimeshuhudia mara kadhaa MOI wakiwa wanafanya vikao hivi. Kimsingi sisi chama cha TUGHE tunasisitiza sana haya mabaraza ya wafanyakazi kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo tunafanya ushirikishwaji wa wafanyakazi.
Miradi inayotekelezwa na MOI ni pamoja na ujenzi wa jengo jipya la wagonjwa nje, ukarabati wa iliyokuwa hospitali ya Tumaini Upanga, pamoja na ujenzi wa kituo cha mtengamano kitakachojengwa Mbweni jijini Dar es Salaam.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA yaweka bayana mpango wa ruzuku kuchochea matumizi ya mbolea.